Wasikilizaji wa kituo cha Inooro FM, mojawapo ya stesheni za redio chini ya mwamvuli ya Royal Media Services, walipata nafasi ya kipekee kujumuika na watangazaji wanaoenzi kituo hicho katika kaunti ya Nyeri.
Na wasikilizaji hao waliopata burudani kutoka kwa waimbaji wanaoongoza katika eneo hili wanasema wanatazamia mwongo mwingine wa vipindi vinavyowaelimisha, vinavyowajuza na kuwatumbuiza, huku wakitarajia vipindi vipya vinavyozungumzia masuala yanayohusu.
Na Inooro FM inaadhimisha miaka 21 tangu kuasisiwa.
Tungetaka kusema ni asanti na pia tukipromise wasikilizaji wetu that in the next decade Inooro FM bado tuko imara, tunaendelea kuwaletea vipindi ambavyo vitawasaidia kwa maisha yenu, ukulima, health na kila aina ya vipindi. Inooro FM tunawataka kuwa promise, sisi tuko na tutaendelea kuwashikilia.
Wanatuletea habari motomoto na wanatuletea wanasoma magazeti venye kunahitaji mwananchi anaerefuka katika akili zake. Siku ya leo nataka kupatana na Karwimbo Mukorino na acha kusema yeye ni ya bibi mmoja, atafuta mwingine Nyeri.
Imeweza kuwa ya kutuelimisha kutokana na yale masomo ambayo imeweza vipindi ambavyo imeweza kuwa ikituletea, watangazaji ambao wameweza kutuletea, na hasa imeweza kujitenga na kuweza kuwa kubombea wakati wa kutuletea habari ambazo zinazochipuka na habari za sasa kwa sasa. Ni stesheni ambayo sisi kama vijana tumeweza kuwa tukisherehekea na pia kuwasikiza.